Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata shingo ya pembe nne, wanaita square neckline. Kwa hiyo hapa kwanza kabisa hiki nimekunja mara mbili namna hii, na hiki ni kipande changu kingine ambacho nimekikunja mara mbili. Kwa hiyo hapa hii itakuwa ni hafu ya mtoto mdogo, kwa hiyo nitageuza hivi, huku itakuwa ni sehemu ya shingo. Kwa hiyo nitakwenda kwanza kuchukua vipimo vyangu. Nitapima shingo ambayo itakuwa na upana wa inchi 2 na robo hapa, inchi 2 na robo, lakini pia nitashusha inchi 2 kwa ajili ya shingo ya kipande cha nyuma, na nitashusha inchi 3.5 kwa ajili ya kipande cha mbele. Kwa hiyo kwa mtu mzima unaweza ukaanza kuweka shingo kuanzia inchi 3 na kushuka inchi 5 kwa kipande cha mbele, na kwa nyuma unaweza ukashuka inchi 3. Lakini kwa sababu huyu mtoto ndio maana nimeweka upana wa inchi 2 na robo na nimeshusha inchi 3.5. Kwa hiyo nitakwenda kuunganisha hii mistari namna hii, naona. Kwa hiyo baada ya hapo nitapima bega yangu, ambapo bega nitakwenda kuweka iko ina 6.25 pia, alafu nitashusha hiyo nusu inchi hapa, nitaunganisha kuja sehemu ya shingo, nitapima kwapa ya inchi 5.5, 5.5 iko maeneo haya, kisha nitapima hiyo 6.25 niliyoipima kule juu, nitaunganisha namna hii, na baada ya hapo utatengeneza kwapa, utaitengeneza vizuri. Hii ndo kwapa. Nitapima kifua. Kifua nitaweka kwenye 8.5 kwa ajili ya kushonea humo humo, alafu nitarudi kuja sehemu ya tumbo. Nimeweka hafu ambayo ina urefu wa 12. Kwa kuja kwenye huko sehemu ya tumbo nitakwenda kuweka 7.5 hapa. Sitakwenda kuweka dati kwa sababu tayari kitambaa changu kinavutika, kwa hiyo mimi sina haja ya kuweka dati. Nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Nitaanza na kwapa. Hii ni bega. Kwenye shingo sasa, kwa sababu hii ni pembe nne, kwa hiyo nitafuata namna hii. Nikifika kwenye hii kona nitakata kona namna hii, kisha nitaweka alama sehemu ya zipu hapa. Nitarudi tena kwa kipande cha mbele, nikifika kwenye hii kona nitakata kona namna hii. Kwa shingo yangu nitakuwa nimeikata hivyo. Baada ya hapo, hii sehemu vipande vyangu vya mbele nitakwenda kuvipunguza kiasi kama hapa alama inavyonionyesha namna hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa nimemaliza kukata shingo yangu ya pembe nne. Mnaweza kuiona ilivyo, iko hivi, iko ina pembe nne namna hii. Kwa hiyo hii ni mbele na hivi ni nyuma. Kwa hiyo nitakwenda kuvigeuzia, kisha nitaunga na kipande changu cha chini. Okay, wapendwa, mnaweza kuona nimegeuzia shingo yangu mimi ya pembe nne, ama wanaita debe. Inaitwa shingo ya debe. Kwa hiyo mnaweza kuona kipande changu cha mbele kilivyo. Ngoja niweke hivi. Hiki ni kipande cha mbele. Kwa hiyo hata ukinyosha hapa itaonekana vizuri kabisa. Unaona? Iko na pembe zake nne. Iko na pembe zake nne, hata kipande cha nyuma pia. Kwa hiyo hapa mimi nitakwenda kuweka mkono ambao niko nautaka na nitaunga na kipande cha chini. Asante.